Kwingineko ni kwamba mratibu wa eneo la Nyanza Flora Mworia hii leo anatarajiwa kutoa taarifa kuhusu utata wa mpaka unaoshuhudiwa katika eneo la Nyakach katika kaunti ya Kisumu. Hii ni baada ya watu wawili kuuawa Jumamosi kufuatia mzozo wa mpaka unaodaiwa kuchochewa na wizi wa mifugo. Viongozi kutoka kaunti za Kericho na Kisumu wanatarajiwa kuunda kamati ya uwiano ili kutafuta suluhu ya kudumu kuhusu mzozo huo wa mpakani ulioanza miaka ya 60. Naam, Laura Otieno anaungana nasi moja kwa moja kutoka Kisumu. Hebu tuarifu zaidi kuhusiana na misukosuko inayotokana na wizi wa mifugo katika mpaka wa Kericho na Kisumu.
Naam, Nimrod, kulingana na mratibu wa eneo hili Flora Moroa anasema kuwa wizi wa mifugo ni jambo ambalo wahalifu wanatumia kufanya mambo ya kihalifu, lakini anasema kuwa jambo ambalo ni la utata kabisa katika eneo la Nyakach ni mzozo wa mpaka. Ni jambo ambalo lilianza miaka ya 1960 ambapo kumekuwa na machafuko ya mara kwa mara. Wakati mwingine kama mwezi mmoja uliopita kulikuwa na utata katika soko la Sondu ambapo tena watu wengine wawili waliuawa na wengine 15 kupata majeraha mabaya baada ya wakazi katika eneo hilo kuzozana kuhusu mpaka katika eneo hilo. Lakini kulingana na ripoti ambayo imetolewa leo na mratibu wa eneo hili Flora Moroa, anasema kuwa tayari mtu mmoja ametiwa nguvuni kuhusiana na kisa cha Jumamosi ambapo watu wawili waliuawa na mali ya thamani isiyojulikana kuharibiwa, ambapo mashamba ya miwa yaliteketezwa, majumba ya watu pia yaliteketezwa siku hiyo baada ya kile ambacho wakazi wanasema kuwa kulikuwa na ripoti ya wizi wa mifugo katika mojawapo ya boma katika kijiji cha Jimo, lakini tunaarifiwa kuwa kwa sasa maafisa wa polisi wameshika doria katika eneo hilo na hali ya utulivu imerejea kwa kiasi fulani, ijapokuwa kuna baadhi ya wakazi ambao wanahofu na wanataka na wanaitaka idara ya usalama ama asasi za usalama kushika doria ili kuhakikisha kwamba wakazi wanaishi kwa hali ya utulivu. Lakini mratibu amesema kuwa kufikia siku ya Alhamisi wiki hii kutakuwa na mkutano baina ya viongozi kutoka kaunti hii ya Kisumu na pia viongozi kutoka kaunti ya Kericho ili waunde kamati ya uwiano. Amesema kuwa kufikia sasa watahusisha asasi kama vile NCIC na pia asasi na pia IEBC ambao ndio ina wajibu wa kuweka mipaka mbalimbali. Anasema kuwa mkutano wa wiki hii utakuwa ni swala la kwanza kuangalia masala ya usalama na kuhakikisha kuwa inarejeshwa na pia baadaye kuangalia kuwa jambo hilo la mipaka linaangaziwa kwa muda. Kwa hivyo kufikia Alhamisi tutaona hali itakavyokuwa, lakini kufikia sasa Nimrod, ni kwamba ya utulivu imerejea katika eneo la Nyakach kufuatia machafuko yaliyoshuhudiwa siku ya Jumamosi.
Na mwenzetu Laura huyo akiripoti kutoka kaunti ya Kisumu. Tutakuwa tunafuatilia mengi zaidi katika mikutano ambayo inatazamiwa kuleta uwiano na kusitisha uhasama na vile vile wizi wa mifugo kati ya jamii zinazozozana mpaka.